Nataka niwaambie hivi, sijui huku kwenu, lakini kule kwetu Taveta tuko na shida na mtu mmoja peke yake, mtu ambaye anaitwa Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua alikuja kwetu akatuangalia na macho, ana sisi na shida zetu zote, akatuambia hatuwezi pata barabara, hatuwezi jengewa hospitali, hatuwezi jengewa masoko, eti kwa sababu sisi hatuna shares kwa serikali. Akaja tena baadaye akatugawanya kwa milima, akasema eti kwa milima kuna watu kuliko huku Kwale, kwa hivyo wao ndio wanafaa maendeleo, wao ndio wanafaa wasiguswe. Dada zetu kama kina Chidzuga wamepewa kazi wasipewe, kina Mvurya wasipewe, kwa sababu sisi hatuna watu wengi. Akaja tena akasema SHA ni mbaya, lakini Waziri Mvurya, mimi nilivyoangalia takwimu ya watu ambao wamejisajili na SHA, kaunti namba 1 kwa kusajili SHA ni kaunti ya Nyeri, kaunti namba 2 ni kaunti ya Kirinyaga, kaunti namba 3 ni kaunti ya Kiambu. Lakini akikuja kwetu kwa TV anatuambia SHA ni mbaya, watoto wetu hawezi pata matibabu, sisi tunakufa kwa sababu hatuwezi jisaidia, watoto wao wanaishi vizuri, wao wanakuwa wengi, alafu wakati wa kura anatuambia sisi hatuna watu, wao ndio wana watu. Mimi nataka kuwaambia watu wa Pwani, naomba sasa tubadilike.